Watu wengi hapa Marekani wanalalamika kwamba pesa ambazo tunapokea makazini kwetu, ukizipokea ile ile siku, ukinunua vitu ambavyo umepanga kununua, pesa zote zinaisha kutokana na mabili na vitu vingi ambavyo vina uhitaji tunavyonunua nyumbani na vinahitaji sisi tutumie pesa. Na ni kweli ukiangalia pesa za hapa Marekani unaweza ukapokea 2000, lakini baada ya kufanya shopping na vitu vingine, kulipia bili ya nyumba, bili za maji, bili za umeme na vitu vingine vya kawaida kama unga, chakula nyumbani, pesa zinaenda kama nini. Lakini nataka nikwambie kitu ambacho utazingatia kipindi unapoanza kuzieliminate au kuzimaliza hizi bajeti zako za mwezi, na uhakikishe umebaki na kitu chochote kwenye benki yako. Hakikisha ukienda kuemea au ukienda kununua kitu chochote sokoni au ukiwa na mpango wa kununua nguo, hakikisha unanunua kitu ambacho una uhitaji nacho na ni kitu ambacho ni muhimu zaidi. Kuna watu wanaenda kununua nguo ambazo hawahitaji kabisa kununua. Kuna watu wanaenda kununua masoda, vitu vya kula ambavyo hawavihitaji na hata hivyo hawavijui, kwa sababu ukiangalia hapa Marekani hizo juice ni juice za aina nyingi sana. Vitu kama ni makuki, vitu hivi vya kutafuna tafuna ni vingi sana. Kwa hiyo ukifatana na huu mfumo hapa Marekani na watu wa hapa utapotea, na ndio maana ukiangalia watu wa hapa wanaishi paycheck by paycheck kwa sababu bajeti zao zinakuwa ni mbaya, na hao watu sometime huwa wanategemea kununua chakula kwenye huko madukani McDonald's. Hasa mkiendekeza wa McDonald's au kununua chakula huko kwenye ma restaurant, hapo utakuja kugundua kwamba unatumia hela nyingi sana kwa mwezi na hakuna chochote ambacho unachobaki nacho. Na hata hivyo ukinunua nguo ambayo hauhitaji, ukinunua kiatu ambacho huna uhitaji nacho, yani unanunua tu kwa sababu umekiona ni kizuri, hapo napo ni sehemu ambapo hela zako zinaenda na wewe bila kujua kitu chochote kinachoendelea. Hakikisha ukienda kuemea, emea vitu ambavyo unajua vina umuhimu na watu wanatakiwa kuvitumia, kuwe mvua kuwe jua. Ninyi ambao mnaofanya spending ya mwezi, hakikisheni mnanunua vitu ambavyo ni vya msingi zaidi. Na hivyo ndivyo watu ambao wanataka kufanya pesa zao zikae kwenye benki zao au wanataka kuweka akiba wanavyofanyaga, wanahakikisha wananunua vitu ambavyo wanahitaji kununua. Kama una uhitaji wa nguo, una nguo nyingi ndani, haina haja ya wewe kununua nguo. Kama nyumbani una saki mbili za mchele, haina haja ya kununua saki nyingine ya mchele. Kama una unga bado ni mwingi, hacha kununua unga mwingine. Maana unaweza ukajaza unga afu unga ukaharibika huko chini basement, kama unaweka ukajijutia kwamba nisingenunua haya mifuko mengi ya unga kwa sababu haya mengine yameharibika. Hakikisha unanunua vitu ambavyo utaenda kuvitumia kwenye ule mfumo wa bajeti yako ya mwezi, ili baadaye ukipata hela zingine uende kununua vitu vingine. Kitu ambacho kinachofanya watu wengi hawana hela ni utumiaji mbaya wa pesa. Pesa zinapatikana Marekani, pesa watu wanapokea, lakini jinsi watu wanavyotumia pesa ndo pale wanaanza kutoa hayo maneno kwamba ukipata pesa Marekani pesa zinaenda, na Marekani imeunda mifumo kwamba ukipata hela eti warudishie hizo hela. Hiyo sio kweli, ni kulingana na wewe unavyotumia pesa zako, kwa sababu hawakulazimishi uende ununue kitu fulani, hawakulazimishi uende kununua nguo. Unaenda kununua nguo wewe mwenyewe ndio unataka. Kama unaenda kununua ni chakula, kama unanunua ni kingi au unanunua cha bei, wewe mwenyewe ndio unataka kununua hicho chakula. Kitu ambacho hauhitaji, kama kuna juice, kuna kitu chochote ambacho umekikuta sokoni hauna uhitaji nacho, hacha kukinunua. Chocho utu tungine tudogo tudogo tu, achana nato, utu tutakuharibia pesa. Nunua kitu ambacho kitakuletea manufaa na sio kila kitu ambacho kipo sokoni natakiwa ununue. Maana soko za Marekani zina vitu vingi sana, na vingine unaweza kujiuliza kazi yake ni nini. Wewe kama hujui kitu kazi yake, usinunue eti unaenda kupima. Nunua kitu ambacho nakielewa, nunua kitu ambacho najua kina umuhimu nyumbani na ni kitu ambacho utaenda kutumia bila kupepesa macho. Vingine ambavyo hauvihitaji achana navyo, weka hela zako kwenye benki kwa maisha yako ya baadaye, kwa emergency ya nyumba, kama kitu kikiharibika ndani, kama kutakuwa shida yoyote itakayojitokeza kama emergency, hizo hela zikusaidie. Vijana wengi au watu wengi Wanafanya kazi lakini ukiuliza wana ngapi kwenye benki utakuta wana hela kwa sababu ya matumizi mabaya ya pesa. Angalia matumizi yako ya pesa ya mwezi, angalia vitu ambavyo unavyoenda kununua. Muhimu nunua, visivyokuwa muhimu usinunue. Hii ni Kubwa Production na mimi ni Hussein Kubwa. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili mambo kama haya yakufikie pale ulipo Marekani na hata Afrika. Asante sana.